Hujambo, natumai ubuheri wa afya. Kama nilivyokuahidi katika video iliyopita kwamba nitaweza kushiriki video nyingine itakayokujuza kuhusu maana ya neno ya bima ya maisha. Na hii leo niite tena Douglas Radido, muuzaji wa bima ya maisha katika kampuni ya Jubilee Life Insurance. Karibu tuweze tu kujuzana moja mbili tatu kuhusu bima ya maisha, na kisha katika video itakayofuata baada ya hii nitaweza kukujuza faida za bima ya maisha. Hii leo nataka tu nikujuze kuhusu maana ya neno bima ya maisha. Wengi wetu tumesikia kuhusu bima, tumechukua bima, tunayo bima ya gari, tunayo bima ya nyumba, tunayo bima kwa sababu ya biashara zetu, tunayo bima ya vitu vile ambavyo tunapanda kwenye shamba, tunazo bima aina tofauti tofauti, lakini hatuna bima ya maisha. Ndiposa hii leo ningependa tu kuzungumzia kuhusu maana ya neno bima ya maisha, kwa sababu uliposikiza video yangu iliyopita niliweza tu kukueleza kuhusu maana neno bima, na hii leo nataka nikujuze kuhusu maana ya neno bima ya maisha. Je, bima ya maisha ni nini? Bima ya maisha ni aina ya bima ambayo huhusika zaidi na kuwalipa watu au mtu aliyeorodheshwa na mtu aliyekata bima kama wafaidi. Kwa lugha ya kimombo tunasema beneficiary, pindi tu anapoaga dunia. Lakini je, bima ya maisha hulipa tu wakati mtu anaaga dunia? La hasha. Hiyo tu ni maana ya kwanza ya neno bima la maisha, kwamba mtu anachukua bima ya maisha yake, kwamba iwapo nitakuja kufika wakati fulani nikaaga dunia, pesa hizi zilipwe kwa yule ambaye nimemchagua kama mrithi. Na vile vile pesa hizi zilipwe kwa yule ambaye, kwa wale ambao nimewarodhesha. Maanake mtu anaweza orodhesha mtu mmoja kama mrithi ama hata wawili ama watatu kama mrithi. Mrithi kwa lugha ya kimombo tunasema beneficiary. Maana ya pili ya neno bima ni kwamba ikiwa mkataji wa bima ya maisha yupo mpaka muda wa mwisho wa malipo yake, basi faida na malipo. Kumbuka vile vile unapochukua bima ya maisha kuna pia vile faida. Kwa hivyo wanasema kwamba faida na malipo, samahani, ikiwa mkataji wa bima yupo mpaka muda wa mwisho wa malipo yake, basi faida na malipo yote hufanywa moja kwa moja kwa mteja na sio kwa mrithi wake. Kwa mfano, umechukua bima ya maisha hii leo, na hiyo bima ya maisha umechukua, lengo lako kuu ni kwamba baada ya miaka 5 ningependa kujenga nyumba. Kwa bahati mzuri ambayo huwa ni ombi langu kama mtu binafsi siku zote, umeishi hadi miaka 5 zikaisha. Kwa hivyo atakachofanya yule anaye ama kampuni ambayo inapeana ile bima ni kwamba itakurejeshea pesa zako zile zote ambazo umekuwa ukihifadhi na kampuni hii kuanzia mwaka wa kwanza hadi mwaka wa 5, na pia itakuongezea zile faida ambazo pesa zako zimekuwa zikipata zikiwa pale kwenye kampuni ile. Kwa hivyo basi, iwapo kwa mfano utakuwa umetoa milioni 1 baada ya miaka 5, kampuni hii itakupa angalau kitu juu ya milioni 1. Hautapata milioni 1 yako peke yako ambayo umeitoa, utapata angalau faida juu ya zile pesa ambazo utakuwa umetoa. Kwa hivyo hiyo ndiyo bima ya maisha. Maneno matatu ambayo wafaa kujua kuhusu bima ya maisha. Kwanza kabisa, bima ya maisha italipa mrithi iwapo hautakuwepo. Na jambo la pili, bima ya maisha itakulipa iwapo utakuwepo vitu viwili. Kitu cha kwanza ni malipo yako yale ambayo umetoa yote, kisha baadaye ikuje kuongezea na ile faida ambayo utapata. Kwa hivyo wewe utakuwa wa manufaa, utakuwa umefaidika kufikia yale malengo yako ama lile lengo kuu ambalo ulikuwa nalo kwenye akili zako wakati ambapo ulijitosa kwenye bima ya maisha.
Asante sana kwa kunitazama na kunisikiza. Nitarejea tena kwenye video ifuatayo, nitakuwa nazungumzia sasa kuhusu faida za bima ya maisha. Siku zote niite Douglas Radido. Unaweza toa maoni yako kwenye komenti na vile vile unaweza zungumza nami, maanake nitaweza kukuuzia bima ya maisha. Naitwa Douglas Radido na unaweza zungumza nami kupitia nambari ya 0719 2098 39.